Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story kamvaa Tanasha.
Leo nataka kucheza na wote. Yaani anaga
Yaani sasa Karima Story haeleweki. Upande mwingine anamtetea Zari, anamponda Zari, anamtetea Diamond, anamponda Diamond, yaani yeye haeleweki.
yani huwa haeleweki. Yani itakalo kuja kichwani kwamba sasa nataka niandikeje. Ni kuishua maneno ya kuandika. Anaona hapa ni content kabisa hapa. Nikipost kwenye ukurasa wangu wa Instagram, bonge la topic. Sasa niandikeje sasa? Nampiga udongo leo Zari, Tanasha, namsifia Zari. Hapa niandikeje hapa, nampiga dongo kwa maana yake yani anacheza na upepo. Wakati maneno wakati mwingine anamuishia kuandika na Siba anacheza na upepo kwa sababu nikimsifia Zari kidogo naweza ni comment zikaja nyingi za nikimpondia Tanasha watakuja Wakenya wengi sana wata comment kwangu.
Sasa hivi upepo uko wapi?
Yani maana watanipongeza kwa anacheza na upepo.
Zari wengi watanipongeza. Sasa Tanasha bwana, unajua kumbe ile video design kama alibugi.
Ile video ambayo anaimba.
Mama Tifa hodari, hodari wa mapenzi.
Yani imekuwa mada kubwa sana, imekuwa
Alafu yani bora tangesikiliza pengine. Yani hapo tu ndo watu wampachukulia kama pointi ambapo kwamba anasema Mama Tifa hodari, japokuwa yeye hakuisema ile Mama Tifa hodari, alinyamaza hapo akasema hodari wa mapenzi.
Akaja akasema hodari wa Kwa watu wamechukulia kama vile ni issue kubwa sana. Alafu na huenda ingebaki tu kwa Tanasha kule isingekuwa na nguvu sana. Waliochochea zaidi ndugu yangu ni Wasafi kumpost. Kwa nini mstaa kutoka Kenya akiimba wimbo wa Hodari kutoka Mbosso Khan? Hiyo ndio wasa watu kaanza kuzipita naye kusema kaimba kaimba alikuwa wapi zamani? Sasa kina Kalima Story na yenyewe pia imewafikia. Kalima Story amechelewa kidogo lakini imemfikia.
Imemfikia.
Ikabidi atoe neno.
Sasa hapa amemposti Tanasha bwana ile video yake akiimba wimbo wa hodari na kusema kwamba Zari hodari wa mapenzi, alafu akacheka kweli kwamba Zari hodari wa mapenzi, alafu akacheka kweli, akasema Mkenya tulia, Mkenya tulia, huyu naye nini tena kujaibisha?
Hodari wa mapenzi.
Jamani, huyu naye nini tena kujaibisha?
Kujaibisha.
Akacheka akasema tulia, ushapata mrithi kwenye nyumba yako, tulia, ushapata mrithi.
Tulia. Kwenye nyumba yako.
Bali Karima Story jana anasemaje? Ingekuwa mimi siwezi kabisa kulala kwenye kitanda ambacho eti alilala sana sharafu ni mimi nilale.
Siwezi. Siwezi.
Siwezi. Watu wakamwambia wewe Karima Story, wewe huwezi hiyo, sema kwamba wewe hiyo na, yani hata kukaribia nafasi hiyo huna.
Watu wewe mnapelekagwa loji, mnaenda kulala. Hiyo nafasi ni mgogoro kuipata.
Ni hata kama ukiipata uwezi ukasema hilo neno.
Unapiga ndele hata miaka mitatu kwa sababu uganga, uchawi, lakini hufanikiwi.
Ndele ndo nini?
Unaenda kwa mganga, nipigie ndele, nitaka ni mtu fulani, nataka niende kwa Unakuta sasa unamfanyia ndele neno la hatari.
Lakini kuna waganga moto.
Yaani unaenda mimi unataka uniloge mimi ili nikupende. Mimi kumbe ndo hatari, nachanaga kondoo, sio mbuzi wala sio bata. Kondoo. Kwa maana kunipata mimi ni mgogoro, sio leo, sio wa kesho. Kwa hiyo dawa zako
Oh, mchana unachana kondoo, wengine wanaenda kuchana tembo.
chana mimi kifaru au papa
Lakini sasa Karima Story anaonekana hajapendezeshwa na kitendo cha Tanasha kuimba bwana.
kuimba ile ngoma. Kwa maana yake amechukulia kama vile ni udhaifu fulani. Lakini sio udhaifu, sisi tulisema kwamba ni kawaida kuimba na sio kwamba yeye huenda tu kaimba, huenda naye alikuwa hajui kama Zari yupo kama Mange Kimambi.
Hata licha kujua Zari yupo, kuimba sio kosa, sio ni wimbo.
Sio kosa, alafu ni wimbo, alafu Mbosso huenda ni shabiki yake, ni watu ambao wanakubali.
Yeye sema watu wengine wanasemaje, kwa nini asikiliza kile kipande cha Mama Tifa hodari?
Kasikiliza pote ndugu yangu. Mbona kaanza hadi kina Mama Kuki mpaka ikaja kwa mama nani, kwa Auntie Ezekiel.
Sasa watu wakachukulia ile kwamba ile ndio main point.
Kwamba kwa nini akasikiliza hapa? Kwani Mama Kuki yeye sio mbona wamuongelei? Jamani watu tu wanakuza mambo, lakini kitu cha kawaida sana. Mimi hata sishangai, ila watu ndo wanataka tushangae.
Sasa huyu hapa anasema kwamba she has already moved on. Hao ni Wakenya sasa. Kwamba bwana Tanasha akasha move on.
Wala hana hizo mambo
Anasema kwamba she doesn't care about them. Kwamba hajali kabisa kuhusiana na wao.
kuhusiana na wao.
Anasema kwamba she is happy herself. Kwamba yuko na furaha mwenyewe. Kwa sababu kwamba alikwambia anamtaka Mondi. Akasema kwamba pia Kenya kuna wanaume na nusu. Don't bother her.
Kenya wengi sana.
Anasema kwamba pia Kenya kuna wanaume.
Kenya kuna wanaume wengi mno na nusu.
Wanaume na nusu.
Kwa manake sio Mondi tu. Ana nini?
Kwa sababu kwamba usimfananishe Tanasha na mzee.
aliyegoma kuzeeka please. Unaona Wakenya
Unajua, yani hapo ndiko alichokuwa anatafuta Kalima Story ilikuwa ni hicho.
Apate comment za Wakenya.
Alikuwa za Wakenya na wamekuja wengi sana. Timu sio wa Kenya, timu Tanasha
Kwa sasa kwamba Diamond ata regret, yani atajuta kuzaa na Mkenya. Kunaweza kwamba yani kwa kweli ni aibu sana. Sijui uwaga anawapa nini hawa watu mpaka wanashindwa kumove on. Yani kwamba anasema ni aibu sana. Sijui kwa nini Diamond, sijui kuna nini ambacho Diamond waga anawapa hawa wanawake mpaka wanashindwa kumove on. Leo kaamua kuimba nyimbo ya Diamond kisa Zari yupo Tanzania. Lakini jamani, hii sio nyimbo ya Diamond, ni ya Mbosso.
ya Mbosso Khan.
Anasema kwamba hajui kama anajizalilisha, hamna msimamo kabisa. Ndio maana Diamond anawafunua na kuwaacha. Nakumbuka kipindi kile Diamond amesema kipindi
Ndio maana mimi the beach die for fame. Ndio maana mimi huwa alimwambia Zari. Ndio maana mimi huwaga nafanya na kupita hivi. Si ndio hivyo? Kwa mimi huwaga nafanya na kuacha.
Kipindi kile ile picha sijui iko na shemeji yake.
Ya alikuwa anaogelea Zari akasema kwamba ndio maana alipaniki Mondi. Alipaniki akahisi kama vile yaani Zari anamchiti. Lakini yule alikuwa ni shemeji yake, shemeji yake unaogelea naye watu unakuta sometimes na kumjaza upepo watu mwambie wewe anaogelea shemeji yake, sio shemeji yake huyo. Kwa akaja akatoa neno kwamba ndio maana mimi huwaga nafanya hivi na kuwaacha.
Lakini alifuta.
Ya, alikuja akafuta, sio alikuja alijua ukweli sasa nimeshaongea na hivi itakuwaje sasa yani, lakini watu washaiona zamani sana. Nimechanganya hii kidogo, nimesema ile ya fame ile ya Hamisa ile ambayo alikuja alimwandikiaga baada ya Hamisa kuongea afu akaandika ile caption ya Beach Day for Fame. Nilikuwa nimechanganya na Zari.
Huyu mwingine anasema kwamba jifunze kuelewa vitu, huo wimbo usikilize tena vizuri. Lazima kuna ujumbe Mondi anapata kulingana na kile alichomwambia. Usisahau alisifiwa muda yuko pale, kwamba alisifiwa muda kipindi yuko pale.
Nani Zari, nani Tanasha alikuwa pale.
Yani anasema kwamba lazima kuna ujumbe Mondi anapata kulingana na kile kilicho kwamba alichomwambia.
Hiyo ngoma kipindi inatoka.
Usisahau alisifiwa muda yuko pale. Ana maana gani?
Sielewa.
Kunaweza kwamba Kalima Story una nini, lakini ona mpaka unakosa cha kuandika. Kwa sasa kwamba hao wote akili hawana. Huyo Diamond ndo mwanaume pekee ambaye Kiala ameandika hapa matusi na kusema kwamba ina maana hamna wanaume wengine.
Wanaume wengine hawapo, mbona tupo wengi sana.
Kwa sasa kwamba kachanganyikiwa ghafla mtoto wa watu.
Lakini yeye anaendelea na maisha yake jamani. Sisi ni nyeno mnamsemea, yeye anakula burudani huko aliko yani hata afikiri kabisa yani. Yuko anakula bata.
Naendelea maisha yake.
Kabisa.
Kwa sasa kwamba hata kama maisha magumu tusisahau kufanya mapenzi jamani.
Hatari sana watu wana caption.
Kwa sasa kwamba sema haka kanapenda, kwamba sema haka na kapenda, sio kama Pugi kaliachwa kakaachika.
Akatembea zake. Kaliacha, kaliachwa.
Kwamba kanasema kwamba kaliachwa kakaachika.
Hivi yeye ndo aliachwa au yeye ndo aliacha?
Sasa aliyeanza ku lose interest maana yake si Diamond ndo aliyeanza kuacha mapema.
Mapema afu hapa kaja akajiondoa yeye mwenyewe.
Akaja kajiondoa mwenyewe.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.